Nataka tuanze katika kaunti ya Kakamega ambapo waumini wa Kiislamu wanaendelea na sherehe za Eidul A'dh~ha, huku mwenyekiti wa maimamu nchini Sheikh Abdallah Ateka akitoa wito kwa taifa kudumisha amani na utangamano. Ateka amewataka Waislamu kuwakumbuka wasiobahatika katika jamii.
Aweze kutuunganisha kati ya undugu wetu, aweze kusafisha nyoyo zetu. Wanajina min adh-dhulumati ila an-nur. Ya alima sirri minna sir. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Birahmatika ya Eid Mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Tuweze kusalimiana tukiwa kuonesha kwamba tuna mkubwa. Ukiangalia unamsalimia nani, unamkumbatia nani.
Kwa taifa yote na watu wa Kakamega County pia, mimi nasema tu Idi Mubarak, Waislamu washerekee vizuri, na wale ambao wasipokuwa pia Waislamu wajumuike na sisi. Na ujumbe yangu ni umoja ya nchi na umoja yetu ya Kakamega County.
Kwanza tunawapongeza Waislamu wote katika hii siku ya Eidul A'dh~ha ambayo ni Eid ya kuchinja, kwa kuwa tumeweza kusherehekea, tumeweza kuswali kwa huzuri, kuonesha kwamba tuna umoja na tunamtukuza Mwenyezi Mungu katika hii siku ya leo. Jambo la pili, napenda kuwazungumzia ndugu zetu maimamu wa Kakamega County ya kwamba wajaribu kila njia kuwaunganisha Waislamu wa Kakamega County, waweze kuhubiri amani, waweze kuhubiri umoja, waweze kuhubiri upendo.
Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kuomba kwamba Waislamu wote popote walipo, wakati huu wanaposherehekea Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, wawakumbuke wale ambao wasiojiweza katika jamii, waweze kuwakumbuka. Najua tuna mafukara, tuna maskini na watu kama hao.
Waumini wa Kiislamu wametakiwa kuzingatia mafunzo ya kitabu kitakatifu cha Quran wakati wanaposherehekea sherehe za Eidul A'dh~ha. Akihutubu katika msikiti wa Sheikh Nasr mjini Malindi, Sheikh Abu Qatada Salim amesema kuna tofauti kati ya sherehe ya Eidul Fitri na Eidul A'dh~ha, ambapo wakati wa Eidul Fitri Waislamu huchinja wanyama mbalimbali kabla ya swala, lakini wakati wa sherehe za Eidul A'dh~ha Waislamu hutakiwa kuchinja baada ya swala ya Eid. Aidha, wameongeza kuwa ni wanyama aina nne pekee ambao wanaruhusiwa kuchinjwa wakati wa sherehe hizo, ambapo ni kondoo, mbuzi, ng'ombe na ngamia. Kondoo akistahili kuwa asiyepungua umri wa miezi 6, mbuzi awe na umri zaidi ya mwaka mmoja.
Hii siku ya leo, Yaumul Nahar, hii ndio siku tukufu ama ndiyo siku bora kwa siku za mwaka mzima. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwenye kitabu chake akisema, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Hii Idi ni ya kuchinja, tofauti na Eidul Fitri tunatoa zakatul fitri. Eidul Fitri tunatoa zakatul fitri kabla hatujaenda kuswali. Ama hii ni Eidul A'dh~ha, tunachinja baada ya swala. Ikiwa miongoni mwenu alipata habari kuna katika baadhi ya masahaba wamechinja kabla hawajaja msikitini ama hawajaenda kuswali uwanjani.
Tuangazie taarifa ya tanzia ambapo watoto wawili wamefariki mjini Kajiado baada ya nyumba walimokuwa kuteketea. Inadaiwa mama ya mzazi ali